Najua unafahamu kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kwa sasa yupo single. Hii ni baada ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake na baby mama wake kutoka nchini Kenya, Tanasha Donna. So kwa sasa Diamond Platnumz hajatutambulisha shemeji yetu mpya ambaye labda atakuwa ni mrithi wa Tanasha Donna. Sasa kutokana na hali hiyo bana, dada Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Queen Darleen ameonekana kurudisha kumpigia debe kaka yake Diamond Platnumz kwa ex girlfriend wake ambaye kiukweli kabisa huyu ni mmoja kati ya wadada ambao walifanikiwa kutoka na Diamond Platnumz na wakadumu kwa muda mrefu na kapo yao ikawa strong sana. Si mwingine bali ni Wema Sepetu kutoka 255 Tanzania. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Wema Sepetu, ambapo Wema alikuwa ameposti picha yake fulani hivi amazing, dada huyo Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Queen Darleen alipita akaacha comment ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba anatamani kuona bidada huyo akirudia tena na kaka yake Diamond Platnumz. Kupitia picha hiyo ambayo aliposti Wema Sepetu, Queen Darleen alipita na comment hii hapa: wewe bana mtoto umesimama kama mmoja, akamtagi Wema Sepetu akikana vi emoji fulani hivi hivi, unajua kaka uko bachelor na unavodamshi, akaeka na ka emoji kingine akamalizia na mi simo. So comment hii ni wazi kabisa kwamba dada wa Diamond Platnumz Queen Darleen anatamani kuona tena kaka yake Diamond Platnumz akiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na bidada Wema Sepetu ambaye wameachana zaidi ya miaka 3 huko nyuma. So Queen Darleen anaonyesha wazi kabisa kwamba anatamani kuona sasa kaka yake Diamond Platnumz akirudiana na TZ Sweetheart Wema Sepetu ambaye kwa sasa muonekano wake kuna wapo ambao wanamdisi sana kutokana na kujikondesha kuwa mwembamba zaidi, lakini pia kuna wale ambao wanavutiwa na muonekano huu wa Wema Sepetu ambao mmoja kati ya watu hao ni dada wa Diamond Platnumz, Queen Darleen. Wewe una comment gani kuhusiana na kile ambacho amekiandika Queen Darleen? Unadhani kwamba Diamond Platnumz akirudiana na Wema Sepetu mambo yatanoga kama vile ambavyo ilikuwa hapo awali, au ndio yatakuwa mambo yale yale ambayo mashabiki wa Wema Sepetu wamekuwa wakinungunika siku zote kwamba Wema amekuwa akitumika na wanaume wengi sana, katika wao ndio wanaonufaika wakati wao ndio wananufaika kuliko ambavyo ananufaika Wema Sepetu? You can drop your comment hapa chini, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtakuanza kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San.